Na bad manners, wafungwe wasifungwe.
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, nilikuambia kwamba William Ruto intention yake ni ku make sure ana impeach huyu Governor Natembeya, because huyu Governor Natembeya na Rigathi Gachagua ndio watu wanaenda kupeleka William Ruto home in 2027. Kwa sababu guys, ukiangalia vizuri William Ruto amejipanga na ile kesi ya Fred Matiang'i, and that's why unaona Fred Matiang'i ameamua kutoroka upande wa United States of America, na akirejea hapa nchini Kenya atafunguliwa hizo cases na hata kuwa na nafasi ya kufanya campaign. Unaona watu wangu, hizo kesi zitamfinyilia zaidi. Unaona watu wangu, atakuwa denied. So guys, kumechemka, don't try to swipe up this video. Kitu ya kwanza kumbuka guys, William Ruto ameamua kutumia huyu Honorable Mutuse from make sure anafanya nini, ana table impeachment ya Rigathi Gachagua. Anataka ku make sure kwamba ana link na member of parliament, anataka ku make sure ana link na MCAs wa upande wa Trans Nzoia ili wamuimpeach huyu Governor Natembeya. Na hii kitu ilikuwa imeanza kitambo sana. Na hii ndio speech ya Natembeya wakati ambapo mambo yalichemka ya Trans Nzoia Sugar. Sikiza.
Nzoia imeuzwa wakiangalia. Jana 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 Nzoia imeenda. Wameuza Nzoia. Wameuza Nzoia na watu wa Ututu hapa wengi, Ututu hapa na Chalicha waliwacha mashamba yao Bungoma, wakawachia hiyo factory wakatolewa kule. Saa hizi imeuzwa. Alafu napata kiongozi anasema kuna tofauti ya kukodesha na kuuza. Mtu akikodesha shamba kwa miaka 30 si ameuza jamani? Sasa uko na miaka 70 na uko unakodesha shamba kwa miaka 30. Ewo kabia wae na miaka 30 na kiwele. Alafu wanatuambia ati eka moja kwa Nzoia wanakodesha kwa miaka 30 kwa shilingi 50,000. Kumaanisha kwamba eka moja kwa mwaka wanakodesha shilingi 1,600.
William Ruto decided to respond.
Bandu befwe.
Then yesterday, the president cheekily clapped back at Governor Natembeya over the same remarks in a very pointless rebuttal. Here's a tip.
Mtu anaenda kupinga ati factory ya sukari should not be leased, ati iendelee vile inaendelea saa hii. Saa hizi factory hailipi mkulima, factory hailipi wafanyikazi, factory hailipi ushuru, factory inachukua miwa ya wananchi inaenda inazama nayo. How can a leader mwenye ako na akili aseme kitu kama hiyo iendelee? Really. Some leaders I don't understand. They need to be humane. How can you want people to be in poverty? Hiyo wakulima wa miwa wengi karatasi yao inaonyesha DR, yani wanadaiwa. Mtu unapeleka miwa, mwisho unaandikwa makaratasi, unaambiwa wewe ndio ulipe kampuni ya miwa. Mkulima anangojea mwaka moja alipwe. Mwisho sio ati mkulima analipwa na kampuni ambaye alipeleka sukari yake. Mwisho serikali ndio inalipa wakulima, serikali ndio inalipa wafanyikazi. Serikali haikuajiri wafanyikazi, serikali haikuchukua miwa ya wakulima.
Weza kwa kumweka huku ndani, yeye ametoka. Na kuna visiki mbili hapa Western ambazo zimezuia maendeleo kila siku. Taja. Kisiki moja ni Musalia Mudavadi. Kisiki ingine ni huyu Popo, ako na bibi wawili. Anajiita Popo na ako na bibi wawili. Huyu mtu anajiita Moses Masika Wetangula. Anajiita Popo. Wakati walikuwa wanapigia mapopo huko kura, mshumaa yao ilikataa kuwaka. Nyota yao ikazima. Nyota ya Natembeya ndio iko hapa. Na wale watu ambao mimi naendelea kuone hawa watu. I know they have an impeachment agenda. We only want to know one name. Ule Mutuse wa Trans Nzoia ni nani ambaye atamove impeachment motion? Wewe ndo tunataka kujua. Tukishajua Mutuse wa Trans Nzoia ni nani, wewe Trans Nzoia utaiona paa kama kituo cha polisi. Wewe, watu yako, your girlfriend, Trans Nzoia will be a hostile place to stay. Na hatuchezi na watu. We are here to stand in solidarity with a leader who has brought direction in the entire region. We are not going to condone this kind of mediocrity that has been activated by these two other octogenarians. Huyu mtu anajiita Wetangula na Musalia Mudavadi. Sisi tunasema ati mmoja anaitwa bure, mwingine ni bure kabisa. Ati ukinunua mmoja, mwingine unapata kama Kama promotion. Ati mwingine ni offer. Offer ya Western imeisha. We have found, sisi tumekuwa mayatima kisiasa kwa muda mrefu. Tangu Wamalwa kijana aende, tumekuwa tukiyumbayumba. Tumekuwa tukilelewa na mzazi wa kambo anaitwa Raila Odinga. Sasa tumepata mzazi yetu. Tuko hapa na Natembeya. Hatutakubali kulelewa tena na mzazi ya kambo. Nyinyi mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Tulelewe na mzazi wa kambo wakati tuko na Natembeya? Any leader from Western ukikosa kusupport Natembeya, nyumbani. If you are vying in Western, ticket number 1, imba jina la Natembeya. Usipoimba Natembeya, nyumbani.
So guys, ensure ume like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel. Kwa hivyo nasema thanks kwa hiyo like yako. Another story of the day ni kwamba guys, Gen Z wa Kenya wamewarn President wa Tanzania Samia Suluhu kwamba uliamua kuabduct Boniface Mwangi na ukaamua kudeport Martha Karua. So we are going to deport hawa chokora wako ambao wako hapa nchini Kenya ili warejee upande wa Tanzania. Sikiza.
Wacha nianzie na mambo ya Suluhu. Okay, mbunge power. Wacha nianzie na mambo ya Suluhu. Mimi sioni haja ya kuwa kwamba tunataka kuongea kuhusu mambo ya Suluhu, kwa sababu Suluhu amesema kwamba tumeharibu kwetu. Hakuna haja ya kurespond. The only way, according to my understanding, hawa watu wote including hao walemavu wote wamejaa hapa waende nyumbani. Kila mtoto achezee kwa mamake. Simple. Sikiza, hawa ambao wanauza pombe hapa, wanaleta konyagi hapa, wale wanaleta hiyo hiyo ndakaa hizo wanaitanga omena, wale wanaleta hiyo takataka zote, wasike barabara waelekee wapi? Kwa mama yao Suluhu. Na hii mambo mengi. Ile kitu ambayo nataka kuambia the government of this country ichukua hatua kabla tujachukua hatua. Hawa watu wote wa Bongo waelekee kwao, na mambo mengi hatutaki, kwa sababu mama yao amesema kwamba si ni wakora na tumeharibu nchi yao. Sasa sisi na tumekubali sisi ni wakora ukweli. Sasa Suluhu, njoo chukua walemavu wako na hao watu wengine peleka kwako nyumbani, na wasipopeleka hata sisi naweza chukua hatua tuwalete haraka haraka. Kwa hivyo hiyo nimehama hapo.
Sisi hapa Kenya, kazi ya Ruto tumemaliza, tumeelewana ni one term. So tunakuja kusaidia Watanzania kwa sababu Kenya tumemaliza kazi. Si tumeelewana ni one term? Si tumeelewana? Si tumemaliza kazi? Sasa tunaendea nani? Samia Suluhu Hassan ambaye anajiita Idi, ambaye anajiita, ambaye anataka kujifanya yeye ni Idi Mama, Idi Mama wa East Africa. Tunataka kumwambia we are coming for you. Na ile kitu Samia Suluhu Hassan anaogopa ni kwamba hawa activists wanatoka Kenya watafungua Watanzania macho, kwa sababu Watanzania saa hizi ni watu ambao bado wako mahali sisi tulikuwa miaka ya 1980s. Kazi yao ni kukunywa kahawa chungu, kahawa chungu, kahawa chungu. Bado wako mahali sisi tulikuwa miaka ya 1980s. Na sisi hapa Kenya tunataka tuambie Watanzania, sisi Ruto ni employer wetu, ni mfanyakazi wetu, na sisi tunamkataza live live. Na Watanzania inafaa wafunguke macho, wajue Samia Suluhu Hassan is their employer. Citizens are the bosses. Samia Suluhu Hassan is not the boss of Tanzania. Citizens are the bosses. Inafaa tufungue Watanzania macho, wajue kwamba hao ndio bosses, sio president ndio boss. Waache hizi vitu za kukaa kwa kando kando wakisema kahawa chungu, nataka kahawa chungu, nataka mnazi, sijui nini. Waanze kuuliza serikali yao maswali. Tumemaliza kazi Kenya na Suluhu Hassan. Sisi hapa Kenya tumeelewana Ruto ni one term. Tunataka pia tufundishe Watanzania Samia Suluhu Hassan pia anaweza kuwa
One term.
Boniface Mwangi ya kwamba ameshikwa huko. Hivyo entertain such nonsense, hamjui kesho venye kutakuwa. Na president atakuwa huko atasema hata unaenda kuvuruga. Unaenda kuvuruga nchi gani unaenda kuvuruga? How can you compare Tanzania and Kenya in matters of real democracy? Speaker hapa anajiitanga Mrisho Kikwete. Na the same Kikwete alikataa East Africa Tanzania huwezi kuwa na title deed. Lakini hapa Mtanzania anaweza kuwa na shamba na title deed. Hawa Wachaga hapa Gikomba wako na plot Kamulu. Mkenya Tanzania na lease. You don't own land in Tanzania. Huyo Kikwete anajitanga pia yeye alikuwa msaliti wa hii jumuiya. So hii jumuiya ni tuheshimiwe ama tutoke venye Brexit walifanya huko. Si lazima tukae pamoja. Sio lazima. Tukiendelea hivi kila mtu aenda kwa mama yake. For your information, kampuni za Kenya ziko Tanzania ni 420 something. Zikifungwa huko watauzana venye wanauzanga albino. Tuamue tufunge hizo zote. Watauzana albino. Hapa Tanzania wamewekeza ngapi? 20 of them. So who is losing? Who is gaining? Hizo kampuni hazijaajiri wa Kenya, zimeajiri wa Tanzania. So Tanzania, be very careful. Sisi si mchezo. Sisi si mchezo. Na tunataka kuambia Sakaja, kama hivi wote wa Tanzania hii pesa unakula, kwanza tujue hii pesa inaenda wapi. Juu hakuna kiwete wa Kenya mwenye naombaomba. Viwete wa Kenya wamepakwa mafuta, wako na organization, wako tax free, wana import vitu tax free. Juzi hata niliongea na huyu, tumeishi hapa tukiwa watoto hapa Kimathi Street, mwenye anapiganga ile kitu hapa mdomo. Anaambia bwana, siku hizi ni kubaya. Naenda kupewa pesa nasikia Mtanzania amepita na 50. Bei yenye imekuwa na competition. Wewe saidia kiwete wenu, juu hata hujui ni nani unasaidia. Na hii maneno ya Tanzania sisi tunanyamazia. Sio ndugu zanguni, niwaulize, moto ikiwaka si unawashanga moto ingine ndio izimike? So Tanzania msicheze na sisi. Msicheze na sisi. Namalizia ni kusema ya kwamba Kenya iko imara, Gen Z iko imara, na mbele mimi naona tuko sawa, tutawapanga kisiasa. Asante sana Mr. Speaker.
Thank you, thank you, Boni Wadiseme. Kando na hayo, wajua Jamhuri ya Muungano ya Tanzania chini yake mwanzilishi wake Mzee Julius Kambarage Nyerere Mwalimu waliweka sheria na sheria yao bado ni ile ya ukoloni na wajabadilisha. Wajua hapa Jamhuri ya Kenya tulibadilisha 2010 na tume open space yetu sana mpaka our system zimekuwa weakened. So pia ni sisi ndio tuweke system zetu zikuwe strong kabla tuja laumu jirani vile anapanga nyumba yake, tuweke nyumba yetu ikuwe sawa, ama namna gani? Kwa sababu hapo unapata wageni wameingia sana, wa Nigeria wameingia sana, wanafanya vitu yao. So ni jukumu la idara ya immigration, wanapatia sana Kenya Police Service shida. Pia wa KDF wanafanya juhudi zao kuhakikisha Kenya iko protected, lakini migration unapata wameingia hapa Kenya sana. Hii imesababisha hata South Africa, Afrika Kusini, the South Africa is also suffering because you find Zimbabweans wanaenda kule, Nigeria hivyo hivyo, Egypt pia wameweka mazingira yao, huwezi ingia kwa urahisi. So ni jukumu letu sisi kama wananchi wa Jamhuri ya Kenya na serikali na idara ya immigration na pia ofisi ya rais waweke vikwazo, mtu anaingia hapa Kenya kufanya nini? Before sisi tuende kuchokora kwa wengine, pia sisi tuangalie, tuweke mazingira yetu ikuwe ile.
About George Natembeya in Western. Mandugu zangu wa Western, mandugu zangu wa Western, tusimame na kijana yetu. Venye kabila zingine zinasimama na viongozi wao, tusimame na kijana yetu George Natembeya. George Natembeya, mimi sijaona mahali amefanya makosa yoyote, sijaona. Ni tu wenye wanataka hata Cherargei alileta hii motion, akaona ma MCA amekataa kuingia box, sasa wampeleke pale wamfungulie mashtaka. Ndio mimi nataka niambie watu wa Trans Nzoia from today, ile kitu hii serikali inatafuta ati kwa sababu George Natembeya alichagua deputy, deputy wake ni Mkalenjin, wanataka Mkalenjin akuwe governor wa Trans Nzoia. Hiyo ndio motion mko nayo, kwa sababu mmeshaangalia impeachment haiwezekani. Na mimi nataka niambie watu wa Trans Nzoia, waliambia George Natembeya ati hiyo ofisi Natembeya asiingie for 60 days. Pia huyo deputy governor asiingie kwa hiyo ofisi, kwa sababu anaweza panga document fake wapeleke kwa ofisi. Tunajua hiyo ofisi isifunguliwe for 60 days, ibaki hivyo imefungwa. Hatuwezi kubali Governor George Natembeya anaongea about mambo ya Western, anataka kuunganisha Waluya. Watu wengine wamekaa kwa kona, wameona huyu jamaa anataka kuweka Waluya pamoja, kwa sababu nyinyi ndio baadhi mnacheka Waluya wanasambaratika. Tumepata Simba Western ili naweza weka Waluya pamoja. Ati kuna watu wajinga wamekaa kwa kona wanapanga impeachment ya Natembeya, imegonga mwamba, wanamwekea kesi. Wanasema ati wakimshika walikuwa wanasema Natembeya ako na scandal ya 1.7 billion. Tunaenda kotini inakuta ni scandal ya 6 million. 6 million gavana anaweza iba? Hata nyinyi watu wa EACC mnafanyanga uchunguzi gani? 6 million gavana aibe pesa ya MCA ya barabara, mnasema 6 million gavana ameiba. Mimi nataka niambie hao watu Eldoret, tafadhali, mambo ya ukabila sio mzuri, na mimi sipendi ukabila. Venye nyinyi mliamua kule Eldoret kulikuwa Isaac Ruto amejitokeza na Ruto akajitokeza, mkaamini Ruto, Isaac Ruto mkaeka kando. Sisi kule Western kuna Mudavadi, kuna Wetangula, tumeamini Natembeya, na hiyo ndio option yetu. Hamwezi kuja kutulazimishia Mudavadi, na hakuna kitu Mudavadi anasaidia nayo Waluya. Kwa hivyo mimi nataka niambie watu wa Trans Nzoia, from today, mimi napatanga information kutoka kwa hii government. Jana kuna mtu alinipigia simu aniambia mtoto wetu mambo poa, anatoka kwa hii government. Niambia hii vitu zinaendelea kwa George Natembeya ni vitu zimepangwa, wanataka in Trans Nzoia kwa sababu Natembeya anaunganisha watu wa Western, wanataka deputy wake akuwe governor hiyo county. Na mimi nataka niambie watu wa Trans Nzoia, wale wafuasi wa George Natembeya, mliamuka asubuhi mkaenda mkapigia George Natembeya kura kama gavana wenu, na mkumbuke George Natembeya amewapea mbegu, mumepanda. Watu wengi Trans Nzoia, wale nyumba wale hamuna mapato, mumepanda mbegu, mumeweka mahindi kwa mbolea kwa sababu ya George Natembeya. Hata kama aliiba hiyo 6 million, alinunua mbegu akawapea. Ana makosa yote. Nataka niambie watu wa Trans Nzoia, mkikubali Natembeya atoke kwa ofisi, ile wizi Khaemba alifanya Trans Nzoia, mkumbuke Khaemba amekuwa hiyo Trans Nzoia governor, ameiba pesa mingi sana, mingi. Huyo ndio mtu inafaa ashikwe. Mnashika Natembeya juu ya for which purpose, for which benefit, for which stupidly. That is a none and void, nonsensical, radical, conical. Respect George Natembeya, please. Respect, I beg, please. Respect George Natembeya. Natembeya ni kiongozi wetu. Juzi nimeona watu wanakuwa na pressure ati Natembeya alimobilize watu wafanye maandamano kule Trans Nzoia. Nani Natembeya alimobilize? Na kama uko na evidence, enda kotini. Enda kotini. Kama if you have evidence enough, go to the Supreme Court. We cannot go to the Supreme Court and upeleke petition. Useme George Natembeya ametumia hii pesa kumobilize watu wafanye maandamano. Kwa sababu hiyo kitu ilifanyika Trans Nzoia. Kama wewe ni mtu akili unakuja kwa social media kusema ati Natembeya alimobilize watu na magari ziliungua huko na vitu zilisimamishwa huko. Wewe ulikuwa Trans Nzoia na hata nyumbani uendangi. Unakaa hapa Jacaranda kama purukenge. Hata ushago alikusahau. Ulienda 30 years ago. Mimi nataka niambie watu wa Trans Nzoia, mimi Nuru Okanga, na ukiona mimi nimeongea kitu nimepata information. Na hata leo mkinikujia I'm ready. Kwa sababu hii government imeonekana ukiwa tu nje kidogo unashikwa, ukiwa ndani uko sawa. Nataka niambie watu wa Trans Nzoia, mimi nawapenda sana. Mshike gavana wenu mkono. Msikubali ofisi kufunguliwa. Msikubali. Kwa sababu the more hiyo ofisi itafunguliwa, kuna document ambazo zimepangwa, zimeandikwa, zimewekwa mahali wapeleke kwa ofisi, ili wakati EACC wataenda huko wakuwa wameweka huko ndani, Waseme tunaona kesi ndio hii. Mimi nasema na narudia, watu wa Trans Nzoia mkae chonjo, mkae rada, na sio Trans Nzoia peke yake. Ukiguza Natembeya, umeguza Western mzima, Kenya mzima mliona. Ukiguza Simba ya Western, George Natembeya, the super governor, governor ambaye ako na akili ya kutosha, governor ambaye anafikiria mbele, governor ambaye anapenda watu wake, governor ambaye anauliza rais maswali one on one, governor ambaye hatambui. Governor alisema yeye anaheshimu Ruto kama president wa Kenya, lakini hamuogopi kwa sababu zile vitu Wetangula wanafanya kwa hii government ni mbaya. Mwisho nataka niambie Wetangula, jua Natembeya ni ndugu yako, wacha kutumia power vibaya. Natembeya hakuwa na kesi na Natembeya alikuwa atoke 6 on Friday nini Monday, ukapiga huko simu huyo mtu asitoke, atafutiwe makosa apelekwe kwa koti kwa sababu ananisumbua. Wewe umeshindwa kuunganisha Western na ile kitu inakula na Natembeya ni venye alienda kupinga mashine ya Trans Nzoia ya ile ya nini Nzoia, hiyo ndio inakula Natembeya na Natembeya, wake up, usiogope. Na ukisikia tu impeachment, resign. Tupambane hao watu kwa kiwanja, resign baba, nakwambia ukisikia emotion, kwa sababu hao watu wanatumia pesa. Ukisikia emotion inaletwa na wamekubali, go and resign, go and resign immediately. Twende tumenyane nao kwa ballot, tujue wanaume ni wakina nani. Hatuwezi kaa kwa inji ambaye hii inji imekuwa na freedom, inji imekuwa na amani. Hatuwezi kaa kuanza kukaa kwa maisha ya udikteta, maisha ya Tanzania, maisha ya Uganda. Nonsense. Museveni and Suluhu Hassan, hiyo ujinga yenu msilete hapa. Unasikia Museveni? Ujinga Uganda, wacha Uganda. Suluhu, ujinga ya Tanzania, ukivuka boda wacha hiyo akili Tanzania. Ukiingia Kenya tukukopesha akili. Unasikia Museveni? Ukivuka kiingia Busia pap, tunakukopesha akili, tunakupatia akili kwa loan. Ukimaliza function unarudisha akili yetu, unachukua akili yako ya Uganda unaenda nayo. So mimi nataka ni rai watu wa Trans Nzoia tukuwe na amani, na hiyo ofisi atu wamepanga kuweka kwa Natembeya makosa ili huyo mkale achukue. My friend, haitawezekana, hiyo haitawezekana. Watu wa Trans Nzoia, watu wanatembea, wale walipigia Natembeya kura na wale ambao walifanya kazi mzuri ya kuprotect Natembeya Tanzania na kufunga barabara na kuandamana, that is a good job. Kikatiba inaruhusu. Nataka nipigie watu wa Manchester pole kwa kunyongwa jana. Hiyo ni hali ya game, hakuna kupita mlango wa nyuma. Namba 16 ilipiga namba 15. So watu wa Manchester, imeona ground hakuna majezi na jana zilikuwa zimejaa. Mwache upumbavu mnakuanga nayo pia watu wa Manchester. Mumetulia saa hii, hamna mpanganga. Social media saa hii ingekuwa hey, Arsenal wametoka bure. Sisi tuko sawa. Tulitoka tuko na pesa sisi kama watu wa Arsenal. Na pia jana niliona Wetangula akiombea Manchester ipigwe. Hiyo nilikuunga mkono. Jana tu ndio nilikuwa nyuma wa Wetangula. Manchester iumwe na iliumwa. Wetangula wewe ni mganga. Uliongea na ikatimia. Thank you very much. God bless you.